Na mtazamaji wa Sportika Online TV, moja kwa moja kutoka hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, ambapo hapa ofisa habari wa Young Africans Ali Shaaban Kamwe alikuwa akipatiwa huduma za kiafya kufuatia changamoto za kiafya ambazo alizipata usiku wa kuamkia leo kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati yao dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao Young Africans walimaliza kwa kushinda ama kupata ushindi wa mabao 4-0. Na hapa ni Aga Khan. Taarifa njema kutoka Young Africans ni kwamba wameruhusiwa ama Ali Kamwe ameruhusiwa kurejea nyumbani mara baada ya kupata huduma hizo za kitabibu, tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake mengine. Ambacho kimeelezwa ni kwamba amepatiwa mapumziko maalum kwa ajili ya kuhakikisha hali yake inatengemaa na kurejea katika mfumo wake wa kawaida kabisa wa ufanyaji kazi. Nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans kutokana na ushindi ambao waliupata kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo sasa wanatarajiwa kusubiri poti ile ya namna gani ama ni nani ambaye wanakwenda kukutana naye katika hatua hiyo ya robo fainali. Hii ni mara ya kwanza kwa Young Africans kufuzu hatua ya robo fainali katika kipindi hatua ya robo fainali katika kipindi chao chote tangu michuano hiyo mikubwa kabisa ianze kufahamika kama ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans ambao msimu uliopita walicheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni wawakilishi namba moja kwa Tanzania ambao wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali, wakati huu ikiwa inasubiriwa wawakilishi wengine kwa maana ya Simba SC ambao pia wana mchezo wao mmoja wa mwisho dhidi ya kikosi cha Jwaneng Gallants kutokea kule nchini Botswana ili kuweza kuhamua hatima yao ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa ni Aga Khan na huduma za kiafya kwa Ali Kamwe zimekwenda vizuri na kila kitu kimekaa sawa, na Ali Kamwe ameruhusiwa kurejea nyumbani ama kuendelea na majukumu yake mengine. Na hii ni habari njema sana kutoka Young Africans kwa mashabiki wao ambao ni wazi walikuwa wenye hofu kubwa kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo huo wa jana, ambapo furaha ilizidi kwa upande wao, lakini iliingia walakini kufuatia Ali Shaaban Kamwe kupata madhila hayo ya kiafya. Na habari njema kwao, na sasa bila shaka zile dua ambazo walikuwa wakizifanya kwa ajili ya kumwombea kiongozi wao huyo zimekaa sawa na kila kitu sasa kiendelee katika mstari wake wa kawaida. Young Africans magoli yao kwa jana yalifungwa na nyota wa nne Mudathir Yahya Abbas, Kennedy Musonda, lakini pia Stephane Aziz Ki, bila kumsahau Jose Guede Nao ambaye yeye alifunga bao la nne likiwa ni bao lake la tatu kufunga tangu ajiunge na kikosi cha Young African. Kila la heri kwa Ali Shaaban Kamwe, speed recovery, na familia ya michezo kwa ujumla inakuombea kila la heri kuhakikisha unarejea katika majukumu yako ya kawaida na kuendelea kuchagiza ama kuongeza chachu kwenye football ya Tanzania.